Ikhwata al-iman, tukisoma Qur'anul Karim tunagundua kwamba ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake visa vilivyokuwa vingi sana. Ukianza mwanzo kabisa wa Suratul Baqara pale utakutana na kisa cha nabii wetu mtume wetu Adam alayhi salam na visa vingine vya mitume wengine walioelezewa ndani ya sura ile. Lakini bali kuna sura kamili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kisa cha mtume Nabii Yusuf, mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura. Na ukisoma ile surati Yusuf, mwisho wa kule sura ile, Allah ameashiria kitu ambacho ndio ambacho tutaka tusimame nacho katika hutuba yetu ya leo. Allah akasema mwisho kabisa wa aya ya mwisho katika surati Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika visa tulivyovisimulia ndani ya Qur'anul Karim kiujumla na kisa hichi cha Mtume Yusuf alayhi salam ni zingatio kwa watu waliotambulika kwenye Qur'ani kwa kuitwa ulul albab, watu wenye ufahamu na watu wenye kuzingatia mambo. Na katika sehemu nyingine Allah anasema, anamwambia mtume wake, wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia, tunakuelezea wewe Muhammad pamoja na umma wako na wote ambao kwamba watakoisoma hii Qur'ani visa vya mitume, linuthabbita bihi fuadak, ili tuweze kuuthibitisha na kuimarisha moyo wa kila ambaye kwamba atakayesoma visa. Kwa hizi aya mbili, aya ya mwisho wa surati Yusuf na hii aya tuliisoma hapa sasa hivi, tunaona kwamba usimuliaji wa visa vinavyosimuliwa ndani ya Qur'anul Karim sio lengo ni taslia, ni kujiburudisha, bali lengo ni kutoka na mazingatio ndani ya visa vile. Na miongoni mwa visa ambavyo tunataka tuondoke na mazingatio nayo katika hutuba yetu ya leo ni kisa cha mtume anayefahamika kwetu sote, sisi tunamfahamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetambulika kwa jina la Nabii Ayub alayhi salam. Nabii Ayub alayhi salam ni miongoni mwa mitume walioelezewa visa vyao ndani ya Qur'an Karim. Kisa chake kimekuja katika Suratul Anbiya, lakini vile vile kimekuja katika surati Sad. Kisa hichi cha mtume huyu ni mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa neema nyingi sana. Neema hizi alizopewa mtume huyu, kila mmoja anapotajwa, zinapotajwa neema hizi, kila mmoja itamgusa katika neema hizi. Allah alimpa neema ya mali. Alikuwa na mali, mashamba, wanyama na vitu vyote ambavyo vijua hivi ni mali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume huyu. Lakini vile vile akampa neema ya familia, mke na watoto, akawa anaogelea katika neema hizo. Lakini neema kubwa nyingine aliyopewa ni neema ya afya, neema ya kwamba mtu ana afya katika mwili wake. Nabii Ayub alayhi salam alipewa hizi neema tatu na neema nyingine nyingi ambazo Allah mwenyewe anazizungumza kwenye Qur'anul Karim, neema nyingi alizotupa sisi binadamu, akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka muzidhibiti na muzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamuwezi kufika wakati mkadhibiti mkasema ni hii na hii hapa. Kukaa kwako sasa hivi hapo ulipo unanisikia mimi kwa masikio yako na unaniona kwa macho yako, hii ni neema kubwa ambayo wewe binadamu huwezi kuilipa neema hii chochote utachofanya. Wakadiman na zamani walielezea mikasa kwa yule ambaye kwamba aliyejizuia kwa kula kitu kinachoitwa halwa, kitu kitamu. Akaulizwa, mbona wewe imtanaata anil halwa, umejizuia kutokamana na halwa utakikula? Akasema, siwezi kula neema hii halwa kwa sababu nitapoila siwezi kuitekeleza shukrani yake, ndio maana nimejizuia nayo. Wale watu walipomsikia yule bwana anazungumza maneno yale, Wakamwambia, ajabu uliokuwa nayo wewe, waona kwamba kula halwa huwezi kutekeleza neema yake, ukila halwa huwezi ukawa wewe ni mwenye kutekeleza shukrani yake. Je, twakuuliza, neema ya maji ambayo unayokunywa wewe, je, unaoweza kutekeleza shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna neema yoyote ambayo kwamba binadamu anaweza kuitekeleza akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile, eti akawa amefika kikomo cha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu ukiambiwa katika kila neema umshukuru Allah aliyokupa, maisha yako yote wewe yataishia kwenye kusujudu na kumuinulia mikono Allah. Kila sekunde utabidi ushukuru, itabidi umshukuru Allah kwa kusujudu na kuinua mikono. Lakini yote hii inaonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuogelesha sisi binadamu katika neema mbalimbali. Nabii Ayuba alayhi salam, baada ya kwamba ana neema zote hizi, Allah akaanza kumwondolea neema moja moja. Ikaanza kuondoka neema ya mali aliyokuwa nayo, ikawa hana alichokuwa nacho chochote. Ilikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, lakini neema ya mali ilipoondoka hana chochote. Ikabidi mke wake imefika wakati atoke yeye ndiyo akatafute kibarua ili arudi kuwalisha waliokuwa ndani yake. Mtihani mkubwa Nabii Ayubu alayhi salam akaingizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajakaa sawa, akaingizwa katika mtihani wa kuondolewa familia yake yote. Wote waliokuwa nao, aliokuwa nao anaishi nao, watoto wake na jamaa zake, Allah akawachukua wote. Angalia ibtilaati hizi Mwenyezi Mungu anapompa mja wake. Haikuishia hapo, Nabii Ayub alayhi salam Allah akamuonja na mtihani wa afya yake. Afya aliyokuwa nayo vile vile ikamuondoka. Akashikwa na maradhi yanayofahamika kwa jina aljudham. Ngozi ile haitazamiki. Watu wakawa wanamkimbia, watu wa karibu wote wanamkimbia, hakuna anaweza kuishi naye kabisa. Ongezea hapo napo mkewe naye vile vile ikafika wakati naye amepatwa na mtihani aliyokuwa nao, akawa naye hamkubali, yani anamafanya mambo. Qur'ani haikutuelezea mambo gani aliyofanya mkewe, lakini ikawa ni mtihani vile vile kwa Nabii Ayubu kwamba mke wake ikawa ni mtihani mwingine. Mali, afya na familia, na huku mke naye akamfanyia mtihani. Qur'ani haikututajia ni mtihani gani, lakini Nabii Ayub akachukua ahadi kwamba lau kama atapona kwenye maradhi yake yale, atampiga mke wake yule fimbo 100. Mitihani juu ya mitihani. Angalia wewe Muislamu leo katika hii mitihani hii ikuandame na ikuzunguke, huku mali huna, huku familia yako yote iondoke, huku afya uliokuwa nayo Allah akuonje nayo. Jifikirie, jisawirishe, utakuwa na hali gani? Nabii Ayuba alayhi salam, pamoja na mitihani yote hii na mambo yote aliyokuwa nayo, lakini Mayahudi nao wakaongezea na kumwingizia mitihani mwingine, wakamwambia, hivi wewe kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka wafikwa na yote hayo uliofikwa nayo? Haikuwa ukufikwa nayo isipokuwa ni madhambi uliokuwa nayo wewe. Mitihani imemzunguka, watu wanamsema vibaya, yule anazungumza hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an Karim, inna wajadnahu sabira, tumemkuta pamoja na yote hayo tulempa, wajadnahu sabira, tumemkuta ni mja mwenye kusubiri. Ni'mal abdu innahu awwab, mja mzuri alioje, ni mwema alioje, na yeye ni mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mitihani hii, Nabii Ayub alayhi salam anainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanamwambia omba dua, mkewe anamwambia omba dua, anamwambia mimi nimeishi kwenye neema muda mrefu. Hii mitihani niliyokuwa nayo ni kipindi cha miaka 18, miaka 17 tu. Kwa nini mimi nisikumbuke neema nilizokuwa nazo huko nyuma? Lakini baada ya muda anainua mikono. Qur'ani inatuelezea, inatuambia wa Ayuba idhnada rabbahu, kumbukeni Nabii Ayub alipo nong'ona na Mola wake.
Kumuita Mola wake. Angalia adabu aliyoitumia wakati anamuita Mola wake. Alimwambia vipi? Idhnada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Ewe Mola wangu, anni massani adh-dhurru, mimi nimepatwa mimi na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiyo mwenye huruma na mwenye kuonea huruma, hakuna zaidi yako. Mwenyezi Mungu pale pale akamwambia, anatuelezea kwenye Qur'an, atuambia fastajabna lahu, tukamuitikia. Kaomba dua, kasubiria, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia dua yake. Nini kilichotokea baada ya kuitikiwa dua yake? Allah anatuambia wawahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra liulil albab wa dhikra lilabidin. Tukampa mfano wa ile familia aliyokuwa nayo, kwa maana wale watu wake waliokufa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuinulia, wakafufuka, wakaishi na wakapewa mfano wa watu kama wale. Kama alikuwa na watu 100, Allah akampa watu 200. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, na mfano wa watu wake. Sio hivyo tu, kisha Allah akamuelekeza akamwambia jinsi ya kupona maradhi yale. Wa khudh, akamwambia urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, hapo nje ya nyumba yako kuna kidimbwi cha maji, nenda kwenye maji yale yapige na uyaoge na unywe ndani ya maji yale, na hiyo ndiyo itakayokuwa ni shifaa kwako wewe ya maradhi iliyokuwa nayo. Baada ya Nabii Ayub alayhi salam, Allah kumponya na maradhi yake yale aliyokuwa nayo na kumrejeshea familia yake aliyokuwa nayo, Allah jingine aliyompa ni kumwambia ile ahadi aliyoichukua kwamba akipona atampiga mkewe fimbo 100, akamwelekeza akamwambia, wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wala tahnath, chukua fimbo 100 uzifunge kwa pamoja na umpige huyu mkeo uleo ambao kwamba umechukua ahadi, wala usivunje ahadi yako. Kisha Allah anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Hichi ndio kisa cha mukhtasari wa kisa cha Nabii Ayuba alayhi salam. Sasa turudi tuangalie nini tunayopata mazingatio katika kisa hichi. Zingatio la mwanzo, mja vyovyote ulivyokuwa navyo, tambua katika dhiki na katika matatizo, hakuna katika sisi hapa sote isipokuwa mja yoyote ana mitihani yake aliyokuwa nayo. Kuna wengine ana matatizo kwenye familia yake, matatizo na mke wake, mwingine hana watoto, mwingine hana kazi, mwingine hana hichi. Kila mmoja anazungukwa na stresi za kimaisha, kwa sababu ndio sunnatul haya, ndio suna ya maisha. Na ndio maana wakasema usitamani hata siku moja maisha ya mwenzio, hujui Mwenyezi Mungu amempa mtihani sehemu gani. Kila mmoja ana mtihani wake, lakini ambaye anaweza kuondoa mitihani hiyo hakuna mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali yoyote uliokuwa nayo, mitihani yoyote na dhiki yoyote uliokuwa nayo, Allah peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kuiondoa. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard ailahum ma'a Allah. Hakuna yeyote anayeweza kukuondolea matatizo na dhiki na misanga na mikasa uliokuwa nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabib, daktari, unapomwendea na maradhi uliokuwa nayo, yeye kazi yake ni kutibu, lakini mwenye kuleta shifaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, yeye peke yake Allah ndiyo analeta ponya. Daktari atahangaika, atatibu, atafanya hivi, lakini ikiwa Allah hajaidhinisha shifaa yake kwako wewe, utakwenda popote utapokwenda, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka atapoandika lake. Na yeye Allah shifaa yake na ponya yake na kuondoa kwake, anataka mja wake amuone akinong'ona na yeye. Ukamlilia, Ukamuomba dua kwa dhiki yoyote ile. Nabii Ayubu miaka 18 anahangaika katika dhiki na shida, lakini nani aliweza kumuondolea mambo yale? Ni Allah peke yake. Allah ndiyo mwenyeweza kukuondolea shida ulizokuwa nazo, na huenda ukacheleweshewa jambo kutokamana na sababu mwenyewe Allah alizozipanga, na isiwe kucheleweshewa jambo lile unalomuomba Allah isiwe ikakupelekea katika kukata tamaa. La yakun taakhuru amadi al-atai ma'a al-ilhahi fi ad-du'ai mujiban liyasik, fallahu qad dhamina laka al-ijaba fima yakhtaruhu lak la fima takhtaruhu linafsik wa fi al-waqti alladhi yurid la fi al-waqti alladhi turid. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayekupa kile unachokitaka, lakini katika kile anachokuchagulia yeye, sio unachokichagulia nafsi yako, na katika wakati anaotaka yeye na sio katika wakati unaotaka wewe. Sasa isikupelekee kucheleweshewa lile unalolitaka kukupelekea kukata tamaa, bali unatakiwa ugonge mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vyovyote wanavyosema wenyewe, yoyote mwenye kugonga anakaribia kufunguliwa. Jambo la pili ni kwamba siku zote unachotakiwa binadamu katika haya maisha ujue, Allah hanasibishiwi shari, Allah ananasibishiwa mambo mazuri, japo kwamba yote ni yake yeye, mazuri ni yake, na yale ambayo kwamba yasiyokuwa mazuri kwa mtazamo wetu pia yanatoka kwa Allah, lakini yale yasiyokuwa mazuri kwa mtazamo wetu hayatakiwi kunasibishiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Nabii Ayuba alayhi salam akasema, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massaniya adhur, mimi nimepatwa na matatizo. Na kule katika surati Sad, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massaniya shaitanu binusbin wa adhab. Matatizo yote na majanga yaliyompata, ima aliyanasibisha kwa sheitani ama aliyanasibisha kwa kitu kisichokuwa chingine. Usinasibishe jambo lilokuwa baya kwa mtazamo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haipendezi, ni adab ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ukenda katika suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza hili na analiweka bayana kiishara. Kulillahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair, kwako wewe ndiyo kheri inatoka. Hakusema biyadika alkhair wa shar, kwa sababu Allah hanasibishiwi yasiyokuwa mazuri. Jambo jingine la kujifundisha katika kisa hichi cha Nabii Ayub alayhi salam ni binadamu kuwa na subira katika haya maisha ya kidunia. Maisha ya kidunia yanahitajia subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo ya mwenye kusubiri hayathaminiki kwa thamani yoyote. Unaposubiri kwa ile mitihani inayokupata, basi wewe ujue malipo yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa. Na subira hii wanawachuoni wanaigawa katika sehemu kuu tatu. Wanasema kuna subira juu ya ibada hizi ambazo tumeamrishwa kuzifanya. Allah ametuamrisha kuswali, wastainu bisabri wassala. Sala inataka subira. Allah ametuamrisha kutoa zaka. Mali ni jambo mtu analolipenda, lakini kwa kuwa Allah ameamrisha binadamu unatoa, utekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameamrisha Waislamu wende wakatekeleze ibada ya hija. Hili jambo pamoja na matatizo yaliyokuwepo na dhiki zilizokuwepo katika ibada ile na tabu, unatakiwa ufanye subra ndani yake. Ibadati zote mabnia zimejengeka juu ya kuwa Muislamu awe na subra ndani ya ibada zile. Lakini vile vile subra inatakiwa kutokamana na maasi. Allah amekataza machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyokuwa wazi na yaliyojificha. Katika mitihani mikubwa leo ambao Waislamu wengi tumeingizwa ndani yake ni mitihani ya kutishwa na sheitani na ufakiri uliokuwa nao. Ashaitanu yaidukumul faqra Wa ya'murukum bil fahsha, sheitani anawatisheni nyie na ufakiri. Ndio unamkuta kijana wa Kiislamu anaingia katika mambo ambayo kwamba hayakubaliki, anakwenda kucheza kamari, anakwenda kwenye mambo ya kubeti, anakwenda kwenye mambo yani, yote hii ni nini? Ni ufakiri aliotishwa nao na sheitani. Lakini vile vile subra aina ya mwisho ni kusubiri qadhaa na qadari ambazo Allah amekuandikia. Umekwenda ukaambiwa wewe kwa ulipofikia sasa kazi basi, rudi nyumbani ukatafute kazi nyingine. Ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria, unatakiwa usubiri. Umepigiwa simu ukaambiwa habari kwamba mkeo au mwanao au kaka yako au baba yako amefariki, unatakiwa usubiri. Na subra inakuwa na daraja ya juu kabisa inda sadmati ula, pale ambapo unapopokea ile habari kwa mara ya mwanzo, sio baada ya kwamba ushepokea ukazungumza yasiyokubalika kisha ukakumbushwa ukaambiwa bwana, haya yote yanatoka kwa Allah, ndio ukaanza kuzungumza mazungumzo yenye kukubalika. Wewe bado hujafika kile kiwango cha juu cha subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na visa vingi ukivisoma ndani ya Qur'ani utavikuta vina faida na vina mambo mengi. Lau kama sikuogopea wakati, tungechambua kisa hichi tukaendelea kutoa faida nyingi cha hichi kisa cha Nabii Ayub. Itoshelekeni, tutosheleke na hizi faida tatu, kwamba Allah ndiyo mwenye kuombwa na kunatakiwa tuwe na subra na tuwe na adabu pale ambapo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unong'one naye, usije ukasema daautu, nimeomba mpaka leo mimi sijakubaliwa. Wewe bado hujamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah humpa mja wake mitihani wakati mwingine, pamoja kwamba yule mja amesimama katika njia ya kisawasawa, lakini ataka amuone, je, atasubiria au atazungumza yasiyokubalika.